Katika hutubati nikah amesema Mwenyezi Mungu, ndoa ni nusu ya dini. Ukishakuwa umeoa basi nusu ya dini tayari wewe unayo. Kazi ulionayo wewe ni kazi ya kutafuta nusu nyingine ambayo wewe umebaki nayo, yani kufanya ibada. Mzee wangu Nyambulapi, naomba nikuhusie pamoja na mkeo, wewe ndio kichwa cha familia. Hatuwezi kutembeza miguu bila kichwa. Kivuli kikipinda, basi pia na mti huo unakuwa umepinda. Na siku zote tunasema samaki tunamkunja akati akiwa mbichi. Leo hii mzee, unavyoingia nyumbani, hakikisha umeandaa ratiba yako ya maisha ya miaka yote, maana Waswahili wanasema kubadilisha tabia ya mwanamke ambaye umemuoa na miaka 20 ili aje alingane na tabia yako, basi ni miaka 20 mingine ijayo. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Nyambulapi, andika ratiba kwamba mke wangu mimi 1, 2, 3 sitaki, lakini 1, 2, 3 nataka. Na mkeo pia mwambie mume wangu, kama wewe umeniambia hiki na hiki na hiki ukitaki, basi na mimi kadhaa wa kadhaa sitakitaka. Hapo maisha yatakwenda sawa sawa kabisa. Ikionekana mke ameenda tofauti kidogo, basi utamwambia mke wangu, ile namba fulani pale naona inaenda tofauti na tulivyokubaliana.